Ebalo yetu mwakole mana ebalo ele yetu. Sawa, nashukuru sana. Nafika hapa kwa jina la wadéputés nationaux wote. Munajua kama tuko ine, kunakuwa mimi, kunakuwa honorable Basoshi, kunakuwa honorable TH na honorable Janvier. Donc tuko batu ine benye mulituma Kinshasa kwa kuwareprésenter, na tuko pamoja, ijapokuwa watu wanapenda kuchochea mambo, lakini tuko pamoja na umoja wetu unaleta nini? Nguvu. Ese sasa Mungu alisaidia, après ma plaidoyer tulipaswa onana na watu wenye wiko mu camp ya baréfugiés. Tulipita d'abord mu site de transit mbili, ya Cishemere na ya Rumonge, kisha tukaenda macamp ya Bushumba na ya Rusumo na ya Mushebere. Non, non, non. Ruyigi. Merci beaucoup. Sasa tukaenda mwayo macamp na wandugu wanangoja tu amani kusudi warudi, wako tayari kabisa kurudi, na mateso kweli iko mingi, lakini tunashukuru nyinyi mwenye mulibakia hapa kwa kurésister. So gisi gavana, vice gavana amesema mulirésister kweli, na ninapenda kushukuru gouverneur wetu de province, Son Excellence Jean-Jacques Purusi. Wakati nafika Bujumbura, nasema honorable, kunakuwa délégation itaenda Baraka, ni lazima wewe ureprésente ba députés nationaux bote, parce que tuko tunapenda na ba nationaux na ba provinciaux bote bakuwe kisi mengine abako wewe uende. Nikasema hili ni lazima sana mpaka tufike Baraka, na ndio maana tulishindikiza vice gavana wetu, na tunashukuru gouvernement provincial kwa hiyo kazi wamefanya. Sasa natafuta sema kidogo kidogo tu, sitasema mingi tu, tupatie vice gavana wakati yote aseme. Munajua Mungu alitupenda na Mungu alitupenda, natafuta sema juu ya résistance yenu. Mungu awabariki, kwani hatuna ingine udongo. Hii udongo Mungu alitupatia budongo, na jambo na mulisema ebalele yetu. Sasa kama ebalele yobe, wewe unasikia tu kafujo kadogo, wewe unakimbia, utachia budongo nani? Na ndio maana tunabashukuru, tunabashukuru, tunawashukuru tena gisi mulirésister juu nature iko mbaya, wakati udongo nabakia vide, bengine wanatafuta kuiprofiter, lakini nyinyi mulibakia kimya na hima. Natafuta kuongezea neno yangu ya mwisho. Kweli unaona vita inaonesha masura mingi, na kwa hii vita wasaliti ni wengi, wasaliti ni wengi. Ujue kwamba usaliti mwisho ni kulipa, na kulipa mbaya, paske unasaliti udongo tate yako, baba yako, bajukuu benye balikuachia, na sisi tunapaswa wachia bajukuu. Sasa wewe juu tu ya sijue promesse gani ama sijue kwa kuchukia mtu fulani, uende saliti udongo wa mababu, ile ni huruma sana, huruma sana. Wale wasaliti certainement wamoja tuko na wao hapa, mujue kwamba kuna wakati, na hii ni wakati ya kutubu, hii ni wakati ya kugeuza mawazo, hii ni wakati ya kuungama. Kama ulikuwa mwa ile ngambo, ondoka. Kama ulikuwa ile ngambo, ondoka, ukuye kukaya patrie, kwani hii vita tutavishinda, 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 na udongo ni wetu. Asante, Mungu awabariki.